Bwana, watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba Shabalala amezeeka, Shabalala amechoka, Shabalala mala hili mala lile, baada ya kuhudumu katika klabu ya Simba kwa muda mrefu, na akaweza kugomea baada ya kuonekana kwamba alikuwa anahitaji haki yake, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana katika nchi ya Tanzania na ndio namba 3 bora ubavu wa Simba. Sasa wakashindwa kumuongeza kiasi cha mshahara ambao ilibidi aweze kuongezwa na pesa ya usajili, ndipo pale zikaanza tetesi za kuhamia upande wa pili, yani katika klabu ya Yanga. Na inaonekana sasa viongozi wa Simba baada ya jana bwana usiku alivyoweza kutupia goli lake zuri na kuwaweza kuwakamata Burkina Faso. Sasa klabu ya Simba wameenda kumuomba msamaha Shabalala na wameweza kusema mambo mengi sana na kuweza kumtaka aweze kurejea nyumbani baada ya kuonekana kwamba kuna watu mbalimbali walikuwa wanahitajika kwa ajili ya kuja kulisi nafasi yake, ila imekuwa ni ngumu sana kwa sababu kiwango cha fedha wanachokitaka ni kikubwa, na Shabalala ameweza kuifanyia Simba makubwa sana na ameweza kuitengenezea heshima kubwa sana klabu ya Simba, na ni kati ya wachezaji ambao wanaweza kuzungumziwa kwa sababu kuna wachezaji mbalimbali hata wa Yanga ambao waliweza kufika katika hatua ya fainali shirikisho, hata vizazi vijavyo wataweza kuwazungumzia, na ndivyo ilivyokuwa kwa Shabalala kwa sababu ni mchezaji ambaye amecheza kwa misimu mingi katika Simba, ila kwa mafanikio makubwa sana na kiwango chake siku zote kimezidi kuwa bora. Ila mwamba Shabalala bwana, yeye ameonekana hana baya, kwa sababu kama watatimiza vile vitu anavyovitaka basi yeye yuko tayari kurejea, ila kuna tetesi za upande wa pili kwamba tayari wana mbio za kumaliza mkataba na yeye ili waweze kumtambulisha na kwenda kujiunga na kikosi cha Yanga katika mazoezi ya mwisho. Emu niambie nini maoni yako kwenye comment, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usisahau kushare.